Wapendwa taifa la Mungu, waashamu, mababa askofu, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, waseminaristi wote na wengine wote ambao tuko hapa, ni vizuri tuseme machache katika siku hii ya leo ambayo sisi tumekutana hapa. Hatujakutana kwa ajali, yani ghafla ghafla hivi, ila ni tukio lililopangwa na ambalo limempendeza Mwenyezi Mungu lifanyike katika siku ya leo katika kanisa hili la kihistoria ambalo tulio wengi tumepita humu. Kaka zangu hawa mapadri na askofu waliomaliza mwaka 2008 hapa wamenichagua mimi niseme neno badala yao. Nikasema msemaji wa neno hilo kuyafupisha maisha yetu yote tuliokaa hapa kwa muda mfupi hivi ni kazi kubwa na ngumu. Hata hivyo nitajaribu. Lakini tukianza kwanza na siku ya leo, siku yenyewe ya leo kama tunavyofahamu, tunafanya kumbukumbu ya mtakatifu huyu mzito Filipo Neri, ambaye alikuwa padri, amefanya kazi nzuri na za pekee sana. Ameanzisha utume wa oratorio na ukafanya kazi vizuri. Alifanya kazi nzuri na kubwa zile ambazo zimetajwa pia katika somo la pili, kazi za kikuhani, yani kazi za daraja takatifu. Kila padri ndani yake kuna ukuhani, unabii na ufalme. Filipo Neri aliyatimiza kikamilifu mambo yake haya, sababu sio tu kuanzisha na kufuatilia. Kile tunasikia katika historia yake, alitumia muda mzuri na mkubwa wa kuangalia mahitaji ya watu. Na somo hili la pili limetuambia kuwa tuwajali masikini, tuwakaribishe wageni. Ametumia muda huo pia kufundisha. Amefundisha sana katika homilia zake na maandiko yake yapo hata leo yanaonyesha umuhimu na umahiri alipoweza kudadavua maandiko matakatifu, lakini pia alipounganisha kati ya maandiko matakatifu na mafundisho sadikifu ya kanisa, aliyaweka vizuri sana. Anatupatia mfano wa pekee kwetu sisi, lakini zaidi sana katika ile sakramenti ya kitubio ambayo yeye aliitoa kwa muda wote, hata usiku watu walipomwendea alifanya shughuli hiyo. Na tunaambia hivi kuwa alipata na nguvu ya pekee kuwa Mungu alimpatia karama fulani ya kuwa aliweza kuonekana sehemu mbili tofauti, lakini kwa wakati ule ule. Sisi nyakati zetu tukifikiria hilo, naweza kusema hivi kwa sasa hapa tumeingia katika mambo ya ushirikina, lakini basi kwa nguvu za kimungu yanawezekana. Ndivyo ambavyo Filipo Neri anamfundisha kila mmoja wetu, na hasa sote tuliomo humu ndani katika utume wetu, tuwe watu wa kujitoa, kuthamini na kuenzi kazi ya Mungu, lakini pia kulifundisha neno la Mungu wakati wote unaofaa na usiofaa. Lakini zaidi ya hayo, kuwa tayari kuwaangalia wahitaji na masikini mbalimbali. Sisi mapadri ambao walio wengi wamekuwa mapadri mwaka 2009 na wengine wachache kati yetu 2010, tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo huwa tunapeana taarifa kuwa tunafanya nini. Niwathibitishie kuwa kwa sehemu kubwa mapadri hawa pia wanafuata nyayo za Mtakatifu Filipo Neri. Wanajitahidi kujitoa, wanafundisha na Wanaangalia mahitaji ya watu mbalimbali. Lakini katika somo letu la kwanza, Paulo anaendelea na Barnaba, wanaendelea na safari yao ya kimisionari. Na katika safari hii, katika mengi ambayo wanayafanya na miji mingi iliyopitia, lakini wanakutana na huyu sasa sijui ni dada au ni mama, lakini vyovyote anaitwa Lydia, na anakuwa ni sehemu kwao ya furaha, ya faraja, kwa sababu anapokea neno la Mungu na anakubali kuliishi, hata anakubali kupokea ubatizo, na katika ubatizo huo unampatia nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuendelea kumtumikia Mungu na kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia amekuwa sehemu ya msaada mkubwa wa kiroho na kimwili kwa Paulo na Barnaba. Niwathibitishie kuwa hawa kina Lydia wapo katika maisha yetu, wapo wengi wakina Lydia ambao wanaendelea kutusaidia. Hasa wapendwa mafrateli, msiogope kujongea mbele ya altare, kwa kuwa mapadri, kwa kuogopa hali ngumu sasa hivi za maisha, mtakutana wakina Lydia wapo, watawasaidia katika utume. Lakini pia kwenye msalaba mtakutana pia na wakina Simoni, watawabebea hiyo misalaba na mtaenda nao vizuri. Kwa hiyo Lydia anakuwa ni mfano wa kuigwa wa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu anapaswa kuiga nafasi ya Lydia. Dhahiri wazi kuwa tumeshabatizwa, hatuhitaji ubatizo wa pili, lakini tunahitaji ubatizo katika matendo, sio ubatizo tu wa kumwagiwa maji. Sasa katika matendo ambayo ni halisia yanayofundisha. Tunaposema hivi kuwa kusaidia mtu, basi sisi tulio mapadre, tulio maaskofu, tulio watawa, tulio mafrateli, tulio Wakristo, kweli tukalifanye tendo hilo kwa hao kweli wahitaji. Tunaposema kuwa kulihubiri neno, kuwa tayari kupokea neno na kulihubiri, tulifanye kwa matendo kweli. Twende tukafundishe hayo ambayo kanisa linatutaka tuyaishi. Injili inatupa nafasi ya Kristo anawaandaa kundi lile aliloliandaa, kundi dogo aliloliandaa, analiandaa liweze kuishi baada ya yeye kuondoka, liweze kuchukua nafasi badala ya yeye kuondoka. Wajue wasiwe na mahangaiko makubwa au tofauti kubwa kati yao. Anawaahidia Roho Mtakatifu atakayefanya kazi pamoja nao, ambaye atakayeshirikiana na Roho huyo atafanikiwa, asiyeshirikiana naye basi itakuwa ni mahangaiko na mateso makubwa kati yao. Nasi tuwapo katika kipindi hiki tunajiandaa kwa kweli na tukio lijalo, kweli kupaa Bwana, lakini tunaliangalia zaidi hilo Pentekoste, ujio wake Roho Mtakatifu. Tumwombe Mungu atujalie tuifungue mioyo yetu tuweze kumpokea na kufanya naye kazi. Leo pia pamoja na kuwa sisi tumerudi, lakini tukiri wazi kuwa aliyeturudisha ni Baba Askofu Msaidizi Josaphat Jackson Bududu, ambaye ni askofu msaidizi wa jimbo kuu hili la Tabora. Tunashukuru Mungu kwa zawadi yake. Mungu ametujalia zawadi hii ya pekee, ameamua kuiweka kati yetu. Sisi tunasema asante kwa zawadi hiyo. Tunapomshukuru Mungu hivyo, tunamshukuru na yeye kwa kukubali kuyapokea malezi, lakini pia kupokea mpango wa Mungu juu yake ambao umemfanya hivi alivyo mpaka sasa. Kwetu sisi sote na imani, na hasa hawa wa 2008, Pamoja na walimu wetu ambao wako hapa, ni furaha kubwa, ni faraja, na tunajivunia kuwa na askofu kama Josaphat Bududu, mwema, pole, livu, ambaye kwa kweli anaakisi maisha ya kitume, lakini hasa maisha ya kiuongozi katika kanisa. Tunasali na kumwombea heri na baraka na mafanikio mema katika utume wake anaoanza, ili nao aufanye vizuri kama alivyofanya tume zingine zilizopita na akafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Baba Josaphat, sisi sote tumejumuika hapa kwa ajili yako wewe. Tunakushukuru, tunakupenda, tunakuthamini na tunakuombea daima. Wewe pia uwe sababu ya kuwa pamoja nasi. Tukumbuke katika sala zako na katika hilo, ili sote tuweze kukaribishwa katika uzima wa milele tukiwa safi kabisa. Utume mwema. Kama nilivyosema katika tukio hili mwanzoni mwa misa, nimesema mtoto asiporudi nyumbani ana shida, ana mahangaiko, au wazazi watajiuliza sana. Sisi pia wa 2008 tunarudi hapa, lakini Mungu anatutendea mambo makubwa kweli katika nyakati hizi, na sijui kwa nini amependa turudi hapa katika huu mwaka wa matumaini. Labda ana lengo kuwa wote tujazwe matumaini makubwa katika mwaka huu. Tunaporudi hapa, tunarudi na furaha kubwa. Tunarudi tukiwa na walimu wetu ambao walitufundisha, wapo hapa. Leandre Bey ametufundisha maandiko matakatifu, yuko hapa, na tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi yake. Tunashukuru Mungu sana kwa utayari wake, kwa namna ambayo yeye anakubali kuingia katika mpango wa Mungu na kutumika bila mipaka. Ni kati ya mapadri wachache ambao wametoa malezi na kufundisha katika seminari nyingi kuu za hapa Tanzania. Kama bado zitakuwa chache, hazizidi 2 au 3, lakini zingine zote amepita. Tunamshukuru Mungu sana, na niwaombe tumpigie makofi Baba Leandre Bey. Asante sana sana. Lakini tunarudi hapa pia tukiwa tumeendelea kumkuta Baba Atanas, alitufundisha akawepo na yupo. Upo baba, tunakushukuru, asante sana. Huyu baba pia tunajivunia kuwa naye kwa sababu bado yupo, alitufundisha na yupo, na nafikiri yeye hajahama, bado yupo hapa hapa. Ndio kusema kuwa uwepo wake unahitajika sana. Bwana bado ana haja naye katika seminari hii. Tutumie nafasi nzuri za uwepo wa hawa walezi ambao tuko nao. Tunarudi pia tukiwa na baba yetu ambaye ametuongoza katika maisha, Baba Askofu Salutaris Libena. Ametufundisha hapa, tukamwacha sisi mwaka 2008, 2009, 2010, nasahau kidogo, 2009 au na 10, baba, mambo yalibadilika. 2010 akatwaliwa kutoka hapa akapelekwa Dar es Salaam, na wakati ulipotimia akatwaliwa kutoka Dar es Salaam akaenda Ifakara. Tumshangilie Mungu kwa ajili yake. Asante sana baba pia kwa nafasi hiyo nzuri na ya pekee na kwa mafundisho yako mazuri ambayo ulitupatia, ambayo tunaendelea kufanya reference mpaka sasa.
Sisi sote bado wakati mwingine tunapopata ukakasi wa utume wetu huko, hasa katika mambo ya liturujia, tunampigia simu. Na yeye anakiri kuwa anapokea simu nyingi sana za wanafunzi wake za kutatua mambo mbalimbali ambayo yanasumbua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Baba Libena kwa uwepo wake na kukubali kwa siku hii ya leo kuwepo katika mazingira haya. Tunashukuru Mungu kwa pamoja nao. Asante sana. Hiyo haitoshi, lakini pia tunaye Baba Christopher Ndizeye alitufundisha, akaondoka, akaenda kusoma, akarudi, akatukuta, tukamwacha. Tulivyomwacha na yeye akaiacha mama Kipalapala, akaondoka, akaenda kufanya utume jimboni. Baadaye akatwaliwa, akatumwa kuja Kahama, akanikuta nipo kule Kahama, nikaishi naye mimi kule Kahama. Tumekaa naye miaka takriban miwili hivi, mmoja na kitu miwili hivi kule Kahama, na amefanya kazi kubwa, ametufundisha sana maadili na tuna kumbukumbu kubwa za mafundisho yake aliyotujalia. Ukiona maadili yetu yametulia tulia hivi ni kwa sababu yake. Pia alituongoza namna gani ya kuishi. Kwa tunamshukuru sana. Lakini naye ameona fahari kubwa na tunajivunia kweli kuona kuwa tupo naye na yeye hapa leo katika sehemu hii hii ambayo wao wakiwa wanafundisha na sisi tukiwa tunafundishwa na kupokea malezi. Asante sana Tanzania. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha kweli, na ni ya furaha sana. Lakini yupo yule mwanamuziki mmoja, simkumbuki vizuri, au labda ni Saida Karoli hivi, alisema kioo hakidanganyi. Ni yeye au sio yeye? Wenzangu mnithibitishie, ni yeye au sio yeye? Ni yeye. Alisema kioo hakidanganyi, na mimi nasema kweli kuwa kioo hakidanganyi, lakini naenda mbele zaidi kuwa pia Biblia haidanganyi. Kwa sababu Biblia inasema hivi kuwa mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake. Hawezi. Akijitahidi sana watakuwa sawa. Akijitahidi sana, yani akifuzu kila kitu watakuwa sawa, lakini kumzidi haiwezekani. Sisi nyewe mnajua kuwa ni ushuhuda uliotosha kuwa hatujawahi kuwazidi walimu wetu hawa maaskofu wawili. Wao ni maaskofu wa majimbo yanayoonekana hapa Tanzania. Sisi ni maaskofu wasaidizi. Kioo kinadanganya hapo? Jamani, kioo kinadanganya? Hakidanganyi. Hakidanganyi. Na Biblia iko sahihi katika mambo yake. Hatutawazidi. Tunaendelea kuwaombea na kuwapigia saluti wakati wote. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao. Kwa hiyo ni siku ya furaha kwa kweli, ya kupenda. Lakini nataka niseme pia jambo moja kwa sisi ambao wa mwaka 2008 ambao tuko hapa, ambao tumerudi. Sisi sio kwamba tumeishi vizuri sana kuliko wengine wote au hatuna matatizo sana, na darasa letu sio kwamba ni la pekee sana ndio maana eti mpaka sasa hivi limefanikiwa kupata maaskofu wawili haraka haraka, kipindi tu cha miaka hii michache. Hapana, ila Mungu nafikiri ana sababu zake, na niwathibitishie wazi kuwa pale pembeni pale kwenye lile jengo letu pale pembeni kuna kijiwe kile. Hivi bado kipo? Hakipo? Kile kijiwe tumekitumia sana sisi kama wanadarasa kuambiana ukweli, kuonyana na kusahihishana. Kile kijiwe kile kingekuwa kina uwezo wa kusema kile kingesema leo. Yaani tumepitia pale sana, na mtu alipokuwa akienda ovyo, kabla taarifa hazijafika huku, tulikuwa tunapambana naye kwanza sisi kule. Wametusaidia sana wengi, wametunyosha nyosha sana, na ndio maana unaona kuwa Tunaendelea kushikamana hivyo na kuenda. Ni wazi kuwa hatupo wote na sio rahisi kweli kuwa wote kabisa kati ya wale wanadarasa ambao tumekuwa mapadri, lakini tumekuja wengi ukilinganisha na matukio mengine. Mwaka 2010, mwaka 2020, 19, 2019 tulikutana kule Ifakara tukiwa na Baba Libena, alitupa mafundisho mazuri, tukakaa kule kama siku zetu 4. Alituweka vizuri sana na sisi tulifurahi sana kuwa naye. Tulifika, lakini hatukufika wengi kama tulivyofika hapa Tabora. Sasa hivi tumekuwa wengi na tunamshukuru Mungu kwa sababu hiyo. Kwa mafrateli, ninachoweza kuwaachia ninyi ni kwanza kukubali kupokea malezi. Mpokee malezi, ni kitu cha muhimu sana. Humu humu ndani yenu kuna watu wakubwa sana, lakini pia kubalini kusahihishana ninyi wenyewe, kwa sababu ninyi mnafahamiana vizuri kuliko wengine wote. Ni kama vile sisi tulivyokuwa tunafahamiana. Mimi naelewa tabia nzungu, tabia ya Kamani, tabia ya Mjengwa, nazielewa vizuri. Tabia ya White Father naielewa vizuri. Naelewa vizuri sana. Safari na mautanitani yake tunaelewana. Kwa hiyo tunapoketi pamoja tunasahihishana, na mpaka sasa habari ya uaskofu ipo, lakini pia tunapokaa kuongea tunaongea kama wanadarasa, tunasahihishana ili kupeana nguvu na moyo kwenda mbele. Na mwenzetu anapopata shida sehemu yoyote, tunajitahidi kukimbizana kuona kuwa tunawezaje kumtoa katika mahangaiko makubwa hayo ambayo yanayapata. Mwenzetu anapokuwa na furaha, tunajitahidi kuwa asijikute mkiwa kufurahi peke yake, ila tufurahi pamoja naye. Ndio maana furaha ya kwangu ya mwaka jana ya Dodoma, timu hii iliingia Dodoma kwa kishindo kikubwa, nikafurahi sana na nilifarijika sana. Lakini pia furaha ya Baba Josephat Bududu, tumerudi tena hapa Tabora kufurahi pamoja na yeye. Msaidiane sana, msaidiane sana. Sema zimu likujualo halikuli likakwisha, likakumaliza kabisa. Ninyi mnafahamiana vizuri, mnaweza mkasaidiana katika mambo madogo madogo yakawapa nguvu ya kuendelea mbele. Kwa hiyo nina lengo letu kubwa kwa kweli ni kushukuru, na kama nilivyosema pia tunaposhukuru hapa tunawashukuru na walezi. Sasa walezi wote wa seminari ya Kipalapala ambao wako sasa hivi hapa, tunawashukuru sana. Baba Helman Kachema, Gambera wetu, tunakushukuru sana. Ni wazi kuwa wakati tulipokuwepo hapa wewe ukuwepo hapa kama Gambera, lakini kwa sasa kwa nafasi uliyokuwa nayo, pokea shukrani zetu, wapelekee na wale tuliokuwa nao. Wapo wengine ambao hawapo, wameshaenda kwa Baba Filibert Rwehumbiza, baba yetu mwema na mpendwa. Sisi tunasali kwa ajili ya kumwombea pia katika siku hii ya leo kwa upendo mkubwa. Lakini pia yupo Baba Mrina ambaye naye ameondoka, alifariki. Wote tunasali na kuwaombea, lakini hatuwasahau kabisa wapendwa wanadarasa wenzetu Peter Bugumba, Cyprian Amsi na Genesius Kaiza. Hawa wote walikuwa ni sehemu ya mshikamano mkubwa kwetu uliotutia nguvu na amani. Kwa tunarudi kusema asante. Kikubwa kinachotuleta sisi hapa kusema asante Mama Kipalapala. Tulikuwa tumepanga tungekuja wakati wa jubilei, lakini basi Mungu ameamua kulileta mapema zaidi. Na basi tutaona na wakati wa jubilei tuje tena tushiriki pamoja nanyi furaha ya jubilei ya miaka 100 ya seminari yetu, kumshukuru Mungu kwa uwepo wa seminari hii ambayo imetoa watu wengi zaidi wa kiroho, lakini pia na hata katika serikalini huko kuna watu wengi, katika asasi binafsi watu wapo wengi ambao wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali. Tunashukuru Mungu kwa hayo yote na tunaendelea kumpongeza mpendwa wetu Josephat Bududu katika tukio hili. Tumsifu Yesu Kristo.